Zawadi la kwanza kwa mshindi wa Miss World Tanzania ni kuwakilisha taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kuwakilisha tu, tayari unapata kitita like tiketi ya kuwakilisha, lakini kuhakikisha kwamba tuko naye bega kwa bega mpaka maandalizi yakamilike. Umeelewa? Tunapatia mwongozo na tunapatia mwongozo wa aina yoyote ambayo yanahitajika, kwamba sisi kama waandaji tunaweza kupeleka farasi kwenye kidimbwi la maji, hatuwezi kumlazimisha. Sasa atakayeshinda ndo huyo, ndo mshindi, ndo yule ambaye tunataka, ambaye atakunywa atamaliza maji nzima. Umepaka niseme niombe pu, huyu msichana siwezi. Umeelewa? Ndo tunaitaka, kwa sababu hiyo ndio itakuwa chanzo cha ushindi. Whether ishinde kwenye Miss World au asishinde, hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini tunajua tumepigania na angalau tunapata ubora, angalau tufike sehemu ambayo heshima ya Tanzania irudi kwenye mashindano ya dunia. So kwanza ni safari na vitu vyote ambayo inahusiana na safari yake hadi Vietnam. Cha pili, mrembo wetu lazima atembee kwenye gari. Kadi ya gari inayo sasa hivi, gari inaenda kwa ajili ya branding, kwamba akitembea watu wanajua kwamba ni kwanza haruhusiwi kuendesha, lazima aendeshwe, ndio hadi ya hata kama anajua kuendesha lazima aendeshwe, kwa sababu ni gari ya representation. Na baada that means hiyo gari ni yake. Baada ya mwaka moja akiamua kutoa hiyo branding, maamuzi yake. Cha tatu, akishinda kuna milioni 10 yake cash. Cha nne, unajua hawa ni binti na sisi beauty with the purpose ni kwamba kujitolea kwa ajili ya jamii. So hata wizara ina shughuli zake kwamba tunaenda kutoa msaada au kuna shughuli inafanyika, ndo kazi yake. Umeelewa? Kuhakikisha representation. Ndio maana tukasema unajua lazima apate mshahara, yupo kazini. So for the next 10 months ana mshahara wa milioni 2. Baadaye
Ngoja kwanza, kuna mtu yaani wewe amesikia kwanza, aliposikia safari ya safari tu, aliposikia gari huko kama vile kabadilika hivi, kasikia milioni 10. Sasa ambia mshahara wa miezi 10 milioni 2 mbili, ya kama umeuchuna vile, kama poa tu bro, lakini noma. Tuendelee bana.
Mheshimiwa Waziri, haya yote yamewezekana kwa ajili ya support ya wafadhili wetu. Lakini unajua, samahani sana wadada, unaelewa urembo ni gharama. Sijui kuna nywele, sijui kuna makeup, sijui kuna nini. So tayari kuna makeup kit kwa ajili ya safari, lakini for the whole mwaka mzima tayari wasichana wote watapewa kwenye kambini makeup kutoka wadhamini wetu at soko, lakini pia watakuwa nao, yani kuna shughuli sijui ukitualika, ukimwalika, sijui nani amemwalika, lazima sio, unajua kwamba akienda pale kweli ni yes, lakini hairdresser, yani sijui manicure, pedicure, facial, sijui didi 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 didi, yeye tu ashindwe. Kama akitaka kuhamia kwenye saloni, maamuzi yake, umeelewa? Kwa mwaka mzima mpaka malize muda wake. Na Mheshimiwa Waziri, haya yote sio kwa maneno. Hawa na wadhamini tuna mikataba na hata kopia ya mkataba itawasilishwa kwa Baraza la Sanaa.